Tukiachana na swala la mpira, turudi kwenye ngumi ambapo kuna tetesi zinasema serikali kuwataka waamuzi wa kamisheni ya ngumi kutazama upya ile adhabu ambayo alipewa bondia Mwakinyo ya kufungiwa mwaka mmoja kutokujihusisha na ngumi.
Ndio.
Umezisikia na kama umezisikia ni upi mtazamo wako?
Mimi nimezisikia hizo tetesi, ingawa hakuna taarifa rasmi kutoka kwenye commission ya masumbwi hapa nchini Tanzania, lakini pia kutoka kwa serikali kwa maana ya BMT.
Mm. Mm.
Lakini kimsingi hatupaswi Hassan Mwakinyo ndiye bondia wetu bora kwa sasa nchini Tanzania, lakini hatupaswi kumpetipeti.
Mm. Mm.
Huyu ni mchezaji ambaye amefanya makosa hayo ambayo kama commission ya masumbwi Tanzania imekwenda kumhukumu.
Mhm.
Hakuna taarifa ambazo amekata rufaa na hakuna taarifa ambazo ameomba radhi.
Mm. Mm.
Leo hii serikali kupitia BMT ikijitokeza na kuitaka kamisheni ya masumbwi Tanzania kukaa chini na kuireview ile hukumu ambayo wameitoa, tafsiri yangu ni kama kuwa influence Mwakinyo asipewe adhabu, kwa sababu mchezaji mwenyewe bado ana rumu ya kuweza kukata rufaa.
Mm. Mhm.
Hakuna taarifa rasmi ambayo imetoka kwamba Mwakinyo amekata rufaa.
Mm.
Mchezaji kama anajutia kile ambacho kilitokea, sisi ni Watanzania, uungwana ni kuomba radhi.
Kabisa.
Hatujamuona akifanya hivyo.
Mm.
Sasa leo hii kama serikali inaweza ikawa inalifikiria hili la kujaribu kuwataka commission ya masumbwi Tanzania kuitazama upya hukumu ambao umempa Hassan Mwakinyo, to me that thing doesn't make sense.
Mm.
Kama Mwakinyo anaweza akakata rufaa, ni haki yake ya msingi na rufaa yake inapaswa kusikilizwa, aende akasikilizwa, yani possibly anaweza akawa hana hatia.
Mm.
Kwa hiyo kama commission imempa adhabu, hajakata rufaa, hajaomba radhi, serikali kama ikiingilia kupitia BMT, kwangu mimi sioni kama imekaa vizuri, naiona ikiwa na ukakasi mkubwa.
Mm. Mm. Okay.
Pengine tusubiri tuone, kwa sababu Hassan Mwakinyo anayo rumu ya kuweza kukata rufaa kama nadhani maamuzi yaliyofanyika hayako upande wake, hayajamtendea haki, akate rufaa na commission ya masumbwi ipate nafasi ya kuweza kukaa chini na kureview hiyo rufaa yake.
Mm. Mm. Mm.
Otherwise sioni kama inaweza ikawa na tija, kwa sababu utakuwa ni mwendelezo ule ule wa kupetipeti hawa wachezaji ambao wanaonekana wana utovu wa nidhamu, na sioni kama inaweza ikapeleka michezo yetu kwenda mbele.
Mm.
Unakumbuka ishu ya Haji Sunday Manara baada ya kutiwa nyundo na kamati ya hadhi za wachezaji, kamati ya maadili ya shirikisho la soka nchini Tanzania.
Yeah. Mm. Yeah.
Mbona tukusikia fununu kama serikali kupitia BMT kama inataka kumkatia rufaa?
Na ameendelea na adhabu yake.
So nadhani tuepuke double standard.
Mm. Kabisa.
Simtuhumu moja kwa moja kwamba Mwakinyo alikuwa na makosa, lakini kwa mujibu wa commission ya masumbwi Tanzania ilimconvict.
Mm.
Kwa hiyo the only way anaweza akajiclear ni kwa kurudi kukata rufaa, wakae chini na watazame kama kuna mahali hawakupatazama vizuri, wanaweza kureview na kumclear.
Mm.
Lakini kama serikali kupitia BMT inaweza ikaingilia, sidhani kama inaweza ikawa imekaa poa.
Okay, Oscar, nakushukuru sana na nikutakie weekend njema. Endelea kuenjoy weekend yako na watoto wazuri.
Asante sana, ngoja mimi niendelee kuenjoy weekend na watoto wazuri na michakato michakato ya kutafuta watoto ngoja iendelee. Asante sana.
Na asante sana.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Friends of Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust, Esma Platinum Shop na Tan Air Cargo.